Soko, watu wamefurika, watu wamejazana. Njoo sasa kwenye majumba yetu, utakutana lugha ya mke na mume, ni jinsi gani watoto wetu watavaa vizuri, watakula vizuri, lakini maskini ya Mungu tumewasahau viumbe wanyonge ambao Allah na mtume wake wamewatetea. Ni akina nani? Labda unawapita wima hauwajui, ni mayatima. Miaka hiyo iliyopita walitetewa na wazazi wao, walihudumia na wazazi wao. Leo maskini ya Mungu kinatizama pembeni akimwoni baba, kinatizama pembeni akimwoni mama. Maskini ya Mungu kinalia wakati mwingine, baba yangu laiti angelikuwepo, mama yangu laiti angelikuwepo. Maskini, haya machozi yatutie huruma na yatupe mawaidha sisi, labda kesho na sisi tutakuwa hatupo, watoto wetu watalia kilio hiki. La ilaha illallah. Qala Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ana wa kafiru yatima kahataini fil janna, mimi na yule mwenye kumsaidia yatima, kumlea yatima, kumvika nguo nzuri yatima, kumlisha chakula angalau kizuri yatima, nitakuwa naye peponi mimi hivi. Mtume akaashiria vidole viwili, peponi hivi. Ndugu yangu, ikiwa unataka kuwa best friends, rafiki yake Mtume, basi angalau wahudumia hao watoto. Tuwatizame hao watoto. Waja wa Allah tabaraka wa taala wamefika mbali, hata wanachuoni wetu wa Kiislamu kueleza nani yatima. Allahu akbar, utamjua kwa ishara mbili wala tatu. Wanasema la kwanza, huwa alladhi mata abuhu, ni yule ambaye kafiliwa na baba, baba yake amefariki, kwa sababu baba ndiyo kichwa cha familia, baba ndiyo nguzo ya familia. Lakini sio hivyo tu, wa huwa sahir, na huyo akawa ni bado mdogo, bado mdogo, maskini ya Mungu. Lakini sio hivyo tu, duna albulugh, bado ajabaligh, bimaana ikiwa ni mtoto wa kiume hajaanza kuiota ndoa, wakubwa wanaelewa, na ikiwa ni mtoto wa kike hajaanza kuona ada zao za kila mwezi. Kwa hiyo waja wa Allah tabaraka wa taala, viumbe hao mayatima ni mimi na wewe, wanatutizama. Twende tukawaone au tuwalete kwenye majumba zetu, wajisikie ndani ya kundi ya watoto kama wengine. Masalam.